Naombeni mnisikilize. Mnanisikiliza?
Ndio.
Kwa sababu kila nitakalolisema aidha litakwenda kukubariki, usipolisikiliza litakwenda kuharibu maisha yako. Siku nyingine tunapofika mahali pa matambiko, ziko falme nne zinazosimama. Sisi wote hapa ni nyota, lakini ziko falme nne zinazosimama. Ili uwe wewe, ili niwe mimi, ziko falme ngapi? Nne. Ufalme wa kwanza ni ardhi unayoikanyaga. Kwenye ardhi ndipo unapata chakula, unapata na kila kitu, unaweza ukastawi, ukafanya kila kitu. Hii ni madhabahu. Aliyelala hapa wakati wa uhai wake ilikuwa sio rahisi hata kumsogelea. Na wengine kwenye makaburi yao walipolala wakati wanazikwa, walizikwa na watu walio hai, walijitolea kuwasindikiza. Na wengine walikuwa wana nguvu kubwa sana, hata kulitaja jina lake ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo kwa sababu tumezaliwa, tukazaliwa, tukazaliwa, tukafika hivi tulivyo, tusifikiri kwamba wale wazee wako mbali na sisi. Wako kati kati ya maisha yetu. Kwa hiyo unapokuja mahali hapa, uje na moyo uliojiponda, uliojiachilia, ukijua kwamba wanakujua kuliko unavyojijua, kwa sababu wako kwenye maisha yako. Sio kwamba umekuja hapa utawaacha hapa. Hapa umekuja kujihuzunisha tu. Lakini kokote ukienda, wako kwenye DNA yako, kwenye damu yako. Kumeandikwa taarifa za upande wa mama yako na taarifa za upande wa baba yako. Kwa hiyo unatakiwa ujiheshimu sana, ukijua kwamba wewe umekuja hapa ni mahali patakatifu. Kwa hiyo lazima uvue viatu vyako. Jambo la pili, tunapokuwa hapa, naomba tuiheshimu sana hii hewa tunayoivuta, kwa sababu inaweza ikatangaza baraka au ikatangaza laana. Na hewa hii inanakili na kuandika kila kumbukumbu na kila taarifa ya kinachoendelea. Sawa? Kuna magonjwa yanayokuja kwa njia ya hewa. Ukiishi vizuri kwenye hewa hii hayatapata, ukiheshimu hii hewa iliyoko hapa. Na jambo la mwisho ni maji. Siku zote maji yanatumika kwa ajili ya kutakasa, kwa ajili ya kuweka kuwa kitu kipya na kutangaza mwanzo mpya. Sasa hapa tunatangaza mwanzo mpya kwa mwaka huu tunaoanza sasa. Kwa hiyo ninakutaka hivi vitu vinne, wewe uliye wa vitu vitatu na wewe uliye wanne, ambavyo bila maji huwezi kuishi, bila hewa huwezi kuishi, bila ardhi huwezi kuishi, uviheshimu hivi na ujiheshimu wewe, kwa sababu hivi vitu vinachapa na taarifa zako na vinaweza vikakuzuru kwa njia moja au nyingine. Umeelewana? Ukiona wazee wanamwaga maji kwenye ardhi, wanasababisha baraka. Sasa mimi kwenda kuiambia maji haya, nitavua viatu, lakini tukienda kule na kukwenda kutangaza, kila mtu lazima avue viatu. Kila mtu lazima avue na aikanyage ardhi chini. Sawa?
Na socks pia unavua au uliza vizuri.
Baba Mpelembi, nimekuita kwa majina ya baba zako wote wa kiumeni na wa kikeni. Baba Mpelembi, nimekuita kwa majina yote ya mama zako wa kikeni na wa kiumeni. Wewe ndiye msingi wa himaya hii ya Bwibwi, na kwa majina yote ya watoto wako waliofuata baada yako, wengi sana, wengi sana, wakiwemo kina Malale, kina Chihoma na wengine wengi. Nimewaita wote kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini na kaskazini. Ardhi sikia, hewa sikia, maji sikia. Watoto hawa wa nchi hii tumekusanyika pamoja na sisi tuliotoka katika pande nne za ulimwengu huu.
Pande nne za dunia hii tumekuja hapa kwa pamoja kwa unyenyekevu. Tumekuja kukushukuru wewe, ee Mungu, ambaye unaishi ndani yetu, ambaye uhai wetu ndio wewe, ufahamu wetu ndio wewe. Hujawahi kujitenga na sisi wala hujawahi kutuacha. Uko katikati yetu na umetupa mamlaka ya kubariki na mamlaka ya kulaani, mamlaka ya kufungua na mamlaka ya kufunga, mamlaka ya kuua na mamlaka ya kuponya. Lolote tutakalolitamka kwa mamlaka, kwa kuwa tumerithi kutoka kwenye viuno vya baba zetu ambao walikuwa na mamlaka hayo, yatakuwa. Asubuhi ya leo, kila aliyekuja hapa, tumekuja kwa unyenyekevu. Tunakuomba ukatubariki, ukayasikie maombi yote na malalamiko yote wanayoyasema. Mimi sintaleta maombi wala sintaleta malalamiko, lakini mimi nitasema wewe unayasikia na wewe unayajua. Ewe Mungu unasikia, wewe Mungu unajua, na wewe Mungu umekwisha kujibu. Tunachopaswa ni kukuamini kuwa wewe upo. Tunachopaswa ni kusimama kwa ujasiri kujua wewe unajua. Nchi hii ya Bwibwi ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo kabla ya kuwepo kwa Tanganyika, kabla ya kuwepo kwa Tanzania, kabla ya kuwepo kwa Idodomia, kabla ya kuwepo kwa jiji la Dodoma. Nchi hii ya Bwibwi ni msingi wa nchi hii ya Dodoma. Ninatangaza kwamba itaendelea kuwepo na itaendelea kuwepo, na watoto hawa waliokuja hapa wataendelea kuwepo. Ninawaomba baba zangu wote na baba wa ndugu zangu wote, tuliotoka mashariki, tuliotoka magharibi, tuliotoka kusini, tuliotoka kaskazini, enyi baba zetu mnaoishi katikati yetu na ndani yetu, mje pamoja nasi wakati huu tukimbariki nchi hii, tukiwabariki watoto wa kike na wa kiume wa nchi hii. Nchi ya Dodoma umebarikiwa, uzao wako wote umebarikiwa, watoto wako wa kiume na wa kike wote wamebarikiwa. Ardhi ya Dodoma ninakubariki, fanyika baraka kwa watoto wa Dodoma. Hewa ya Dodoma ninakubariki, fanyika baraka kwa watoto wote wa Dodoma. Maji ya Dodoma ninakubariki, fanyika baraka kwa watu wote wa Dodoma. Enyi falme nne, yoyote atakayesimama kinyume na himaya ya kimila ya Bwibwi, ardhi simama kinyume naye na afutike juu ya uso wa nchi hii ya Dodoma. Hewa simama kinyume naye, maji simama kinyume naye. Kila aina ya adhabu na silaha iliyoko ndani yenu vikatumike kumwangamiza na kumtowesha, kwa kuwa yeye anataka kuondoa ambacho hakiondoki, akaondoke, uzao wake ukaondoke. Ninawabariki watakaokubariki Bwibwi. Ninawabariki watakaokubariki, watakaotoa baraka zako mashariki kukuletea wewe, watakaotoa baraka zao magharibi kukuletea wewe, watakaotoa baraka zao kusini kukuletea wewe, watakaotoa baraka zao kaskazini kukuletea wewe. Bwibwi ukabariki, ukawatakase, na ndivyo itakavyokuwa.
Urithi TV, thamani ya utamaduni.